Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakati nachezesha hapa draw yangu kuweza kumpata mshindi, maneno matatu ambayo Kiemba ambayo ungemwambia Aboutwalib Mshery, kocha mpya Young Africans, kijana mdogo chipkizi, anakwenda kuungana na Ramadhani Kabwili chipkizi mwenzie ndani ya Yanga.
Goalkeeper.
Yanga ikiwa na makipa chipkizi wawili.
Ya, kikubwa kwanza ni mpongeze kwa hatua ambayo amefikia, kwa sababu ni ndo zaidi ya hicho ambacho nimekifanya.
Mashabiki nao wamvumilie, bado kijana mdogo, ana future na taifa.
Mashabiki hauwezi kuwashawishi wavumilie. Mashabiki wanataka kikombe. Yeye ndo anatakiwa kuwa imara kupambana na pressure za mashabiki.
Ana mashabiki, lakini huwezi kusema mashabiki hawana muda huo mashabiki.
Yeah. Sio mashabiki amvumilie. Hana muda huo. Watu ambao tunaweza kushauri wavumilie ni viongozi na benchi la ufundi. Lakini shabiki hawezi kuvumilia.
Ukiharibu atakuhukumu.
Atakuhukumu tu.
Na dhana ni moja tu, yani mpaka wewe unakuja kuchezea klabu kama Yanga, wanajua wewe una uwezo mkubwa. Kwa nini uje wewe asije mtu mwingine?
Hiyo lazima ujitathmini.
Hiyo ndo dhana ya mashabiki. Kwa hiyo anachokizungumza Kiemba ni sahihi.
Hakuna muda wa kujaribiwa huko.
Kwa shabiki hakuna
Bwana, nafikiri nizungumze hapa na mshindi wangu wa Mchongo Pesa na Heli Game ambaye asubuhi hii anaifanya huu msimu wa sikukuu wake uweze kuwa vizuri. Unajua saa hizi unapoona message ndende, naingia message pale electronic money, naingia kwenye simu, umepokea salio lako.
Umepokea.
Halo.
Halo. Au nyingine au inawezekana pengine CV zinalingana.
kuwa na maisha mapya.
Sasa kwa nini ukubali kupanga koni alafu yuko awe head coach? Ona bwana, kwa hadhi ya vyeti vyetu na mimi nastahili kuwa head coach bwana. Kwa nini nikubali kupangia koni?
Head coach wapi sasa?
Na mimi nataka nikawe kocha ati kwenye timu level ya ligi hiyo hiyo.
Wapi?
Kwa sababu level ya CV ya kocha wa ligi kuu katika kiwango cha chini wanalingana wote. Unless kwenda juu, yani wote wanatakiwa wawe na kiwango hiki kwenda juu, kisipungue hapa.
Kisipungue hapa.
Kwa hiyo una maana somehow wanalingana. Sio, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mwingine hawezi kubali kupanga koni. Sisi tulishashuhudia hapa makocha wetu hapa wa karibu ambao tunategemea ndo yani cream ambao tunategemea wao ndo wawe head coaches kwenye vilabu, wakakubali kupangishwa koni, wamepotea sasa hivi, kwisha habari yao.
Alishakubali bana. Yes. So walikuwa wanaongeza maarifa. Sawa sio?
Maarifa unaongezea hapo sasa kwa mzungu.
Mtu anatoka anakuja na vitu vingi.
Julio alizungumzaje? Kila mzungu. Julio alitoa kauli hapo, akasema mimi ni kila mzungu anayekuja kufundisha.
Ni kweli. Wakati mwingine unakaa nyuma ya mtu kuna vitu unaongeza, lakini pia nadhani mimi naona zaidi kwenye swala la mwalimu aliyeondoka ndo nadhani alikuwa anahitaji zaidi msaidizi huyo awepo kuliko,
Alikuwa taji mwalimu kukaa kwenye benchi kwenye mashindano ya kimataifa.
si ndio? Sasa sasa zile nani zimeisha.
Yeye alikuwa hana sifa. Jamani, leteni basi mtu akaa kwenye benchi mimi.
Zile nani zimeisha.
Sasa alivyoondolewa kwenye benchi basi yeye ndo angepewa mikoba.
Ya yes, alikuja kama msaidizi.
Sasa kwa nini ndio alikuwa anaongoza benchi kwenye kimataifa kama msaidizi?
Vyeti. Unajua unaweza ukawa ni mtaalamu lakini hujapita VETA. Yaani ni fundi mzuri sana, hujapita VETA.
Lakini hujapita VETA.
Sasa unatakiwa uje na cheti cha mtu wa VETA.
Na kuna mtu kapita VETA anamwekea gari hapo hajui pa kuanzia.
Kwa hiyo cheti chake ndio kinatumika.
Cheti chake ndio kinatumika kufungulia gereji.
Kufanya
Ila mafundi wanaotengeneza kazi hawajawahi kupita VETA.
hajapita.
Baya hatari. Okay, lakini yote kwa yote inawezekana pengine ametaka kuwa na hadhi hiyo ya kuwa kocha mkuu, bado kuna fursa. Tumeona na Mungu anatafuta bado hawajapata kocha baada ya kuondoka Hemedi Morocco. Mtibwa alikokuwa na dhamira kwenda, Omoge kashabwaga kule. Kwa hiyo inawezekana pengine sasa akaenda kwenye mipango yake, akaenda kukamilisha mipango ya Mtibwa. Kwa sababu Mtibwa hata Omoge wamempata by the way, lakini mipango yao ilikuwa kwa Hitimana. Kwa hiyo lakini naamini Hitimana ataendelea kubaki Tanzania kufundisha soka la Tanzania.
Sio lazima Tanzania.
Atabaki.
Wewe ndio imani yako.
Atabaki, nimeoteshwa. Nimeota. Sema yangu nimeoteshwa. Ndoto inaweza ikawa kweli au sio kweli.
Okay. Sio kweli.
Bwana, ligi imeendelea. Jana michezo miwili, KMC na Ruvu Shooting sare ya bao 1-1. Coast anaruhusu kufungwa nyumbani na Mtibwa.
Yeah, ndo
Ndio utamu leo, alienda kuchukua pointi ugenini Musoma kule, ilikuwa Musoma.
ali mechi ya mwisho kacheza pale pale na ilikuwa na
Kuna mechi alichukua pointi 3 ugenini Musoma.
chukua Musoma. Na mechi ya mwisho alikuwa na mechi ya malalamiko sana ya Mbeya City.
Kaja hapa Ile alichukua 3-2 ile. Okay, kesho kuna mechi nyingine Namungo na Biashara United.
Na ligi imekuwa sasa hivi kama ligi ya Uingereza.
Wote hao. Biashara nafikiri bado hawajapata kocha mkuu, kocha anaongoza nani, Namungo nao bado.
Bado.
Kwa hiyo hao wanacheza kwa nini sasa? Kwa hamasa au kwa kitu gani?
Wanacheza kwa hamasa sasa hivi. Hamasa. Wanahamasishwa kwamba jamani tunaweza bado, kocha hayupo lakini sisi kama wachezaji tunaweza kufanya kazi, kwa sababu mwisho wa siku bila timu inaweza kucheza bila kocha lakini haiwezi kucheza bila wachezaji. Kwa hiyo sisi tupo tufanye kazi.
Timu
inaweza kucheza bila kocha ila haiwezi kucheza bila wachezaji.
Kwa hiyo kocha na wachezaji muhimu kuliko kocha.
Cha kwanza wachezaji.
Kumbe basi tusilalamike, timu kasajiliwa kwanza, tafuta wachezaji afu ndo mtafute kocha. Sasa kwa nini watu wanalalamikaga, oh, timu hajasajili yeye, sijui kafanyaje?
Sasa kocha anapofika sasa ndo anakuta kumbe mahitaji sasa yanakuwa hayapo. Kwa mfano labda kocha wa Simba amefika, anawezekana pale kuna wachezaji wewe ulikuwa unaona wanafaa, kocha anaona hapa huyu pelekeni kwa mkopo, ndio viongozi huwa wanapanda kwenye meza hiyo.
Wanapanda mezani.
Haiwezekani kwenye vikao. Yaani fulani atolewe kwa mkopo? Hapana, haiwezekani. Mtu anapanda juu ya meza kama muelewi.
Ila kocha anakuambia yule bwana mimi hayupo kwenye mipango. Hayupo kwenye mipango yake.
Hizi hujuma hizi.
Sasa aondoke nani hapa?
Anaondoka kocha. Si nimekuambia timu inaweza kucheza bila kocha?
Kweli lakini.
Anaondoka kocha.
Okay. Wakati nachezesha hapa draw yangu kuweza kumpata mshindi, maneno matatu ambayo Kiemba ambayo ungemwambia Aboutwalib Mshery, kocha mpya Young Africans, kijana mdogo chipkizi, anakwenda kuungana na Ramadhani Kabwili chipkizi mwenzie ndani ya Yanga. Yanga ikiwa na makipa chipkizi wawili.
Ya, kikubwa kwanza ni mpongeze kwa hatua ambayo amefikia, kwa sababu ni ndo zaidi ya hicho ambacho nimekifanya.
Mashabiki nao wamvumilie, bado kijana mdogo, ana future na taifa.
Mashabiki hauwezi kuwashawishi wavumilie. Mashabiki wanataka kikombe. Yeye ndo anatakiwa kuwa imara kupambana na pressure za mashabiki.
Lakini huwezi kusema Hawana muda huo.
sio mashabiki amvumilie. Hana muda huo. Watu ambao tunaweza kushauri wavumilie ni viongozi na benchi la ufundi. Lakini shabiki hawezi kuvumilia.
Ukiharibu atakuhukumu.
Atakuhukumu tu.
Na dhana ni moja tu, yani mpaka wewe unakuja kuchezea klabu kama Yanga wanajua wewe una uwezo mkubwa. Kwa nini uje wewe asije mtu mwingine?
Hiyo lazima ujitafutie.
Hiyo ndo dhana ya mashabiki. Kwa hiyo alichokizungumza Kiemba ni sahihi.
Hakuna muda wa kujaribiwa huko.
Kwa shabiki hakuna.